Mtazamaji wa TMT Official TV inapatikana hapa Baraka na kukaribisha mara nyingine tena kuweza kufuatilia matukio yetu ya kila siku. Kama unavyotazama hapa, nipo kwenye ofisi ya Parquet inayopatikana hapa Baraka katika kata la Ibaz, na kwa siku ya leo nilikwenda kusikia kwamba kuna dharura kidogo ambayo ilikwenda kutokea, na ni dharura ambayo ililetwa na vijana wa Sikoko hapa Baraka ambao walikuwa wakidai kiongozi wao aweze kuachiliwa bila shurti hata moja kutoka kwenye serikali ima kutoka kwenye prison centrale ambayo inapatikana hapo Fizi. Leo walikuwa wamekuja kulundamana hapa kwenye biro ya Parquet mjini Baraka. Na mpenzi mtazamaji, hii ambayo endelea kuitizama tu ni TMT Official TV. Usitoke ku like, kucomment na kusubscribe kazi zetu, na pia utakwenda kumsikiliza kiongozi wa Parquet namna atakavyoongea juu ya ufunguzi wa kiongozi huyo na nini wamepanga, na pia atakwenda kuonesha pia sheria inasema nini juu ya kuikeuka. Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Labda ungeweza kujitambulisha.
Mimi naitwa Patrick Silenge, procureur près le tripé de Fizi.
Asante sana mkuu kiongozi wa Parquet ya Fizi. Labda viongozi, tungekuwa na maswali machache ya kuweza kukuuliza kuhusiana na matukio ambayo yalikuja kufanyika siku ya leo kuhusiana na vijana wa Sikoko ambao waliwasili hapa kwenye Parquet na kuweza kuwasha moto mbele ya ofisi yako. Labda una lipi la kusema?
Asante bwana journaliste. Ndiyo, babiana ya Sikoko walikuwa hapa ku parquet kuleta vurugu, ni juu ya kiongozi wao mwenye anafungiwa na parquet anayeitwa Wilonja Huseni. Okay.
Na labda kwa kiongozi huyo kufungwa, nini kilitokea mwanzo mpaka kiongozi huyo afungwe?
Bwana journaliste, ni mambo ya aibu, ni ya aibu sana. Bwana huyu Huseni Wilonja anafungwa juu ya nini? Tuko le 30 mars 2024. Huyo bwana Wilonja Huseni alienda ku Radio Kivu akadéclarer kule kama chef de bureau wa culture et art wa Baraka anayeitwa Alenge Yuma Atubwana ni mwizi na taxe zake zote hazipashwe kulipiwa na bamaçon, bacharpentier na bamenuisier, basilipe taxe zake juu ni mwizi, anatumikisha arrêté za bongo, donc basilipe taxe ya leta. Tangu ile date mpaka leo ile service iko totalement paralysée. Sasa ule bwana hangebakia vile, bakia saisir parquet, tukafungula dossier RMP 1686/SK, tukafungula dossier, tukamuitisha, tukamsambisha, il est passé totalement aux aveux, akaitika maneno yenye tulimuitia na gisi service alicauser dommage ku kazi ya leta, anainciter batu basilipe mataxe, ifale sheria ifanye kazi yake. Akawekwa jela, kisha akalala pale siku moya, akacoopérer na chef de poste wa la police, akamlibérer. Tukamutafutisha, tukamkamata, tukamrudisha nafasi yake. Gisi alikuwa shakuwa na burafiki na ba chef de poste pale, akakuwa placé sous MAP na akaenda ku prison. Njo babiana bake ba maçon, ba menuisier balikuwa kufanya fujo hapa, aseme yeye atoshwe bila shurti yeyote, yaani yeye iko juu ya sheria, juu anaitwa Huseni Wilonja ama président wa ba constructeur hawezi kufungwa, yeye iko juu ya sheria. Voilà un peu ce qui s'est passé, ni njo huyo anafungiwa, ile njo mnatuma anafungiwa.
Na labda mpango wenu kwa anavyofungwa kule, mpango wenu ni upi kwa kuweza kumfungua?
Bon, ile ni procédure pénale. Ça veut dire quoi? Kama unafanya kosa, infraction, unafanya infraction, unafungwa. OPJ iko na siku 2 ya kukufunga, anakutuma ku parquet. Parquet inakufunga, iko na siku 5. Siku 5, après siku 5 iko tena inalomba 15 jours ku tribunal.
Tena nalomba 30 jours ku tribunal. Sa maenquête zinaisha mwele délai, soit analipa amende ya leta anatoka. Amende ya leta nayo ni peine, nayo ni peine. Analipa amende ya leta anatoka, ou bien ana dossier inakuwa fixé devant le tribunal. Dans le cas d'espèce c'est le tribunal devant le tribunal de paix de Fizi, inaenda pale anasamba, tribunal inamcondamner gisi itawezekana. Donc hapa mimi sina vya kusema, ni procédure iko en cours, gisi mafaits ziko établi, alipe amende ya leta ku DGRAD atatoka. Kama hana makuta atasikilia kumwili yake, atafungwa gisi sheria inasema kufuatana na kipengele ya Code pénal congolais livre 2 article 135 bis inasema hivi: quiconque aura provoqué directement à désobéir aux lois sera puni d'une servitude pénale de 2 mois à 3 ans et une amende. Ça veut dire kama hana amende atafungwa soit de 2 mois à 3 ans, bajuge njo batacalculer peine batamuinfliger. Mais ku niveau yetu hapa sie tuteza njo mulipisha amende gisi victime ni leta na bale ba menuisier baisha itika bataanza lipa ile mataxe ya leta. Voilà, njo gisi loi inasema vile.
Na labda hapo hapo kwenye amande, huo ni amande gani ambayo inahitajika zaidi mtu akifanya kosa kama na hilo?
Sheria inasema une amende de 1000 à 10 000 francs congolais. Sasa hii il faut macalculs, hii ni monnaie congolaise ya zamani. Il faut kufa macalcul kurecourir ku taux de l'époque njo tutayua kani ngapi.
Na kwa nini sasa mwezi kutumikisha tu amande za zamani mpaka mje tena mfanye hesabu za kuweza kuwanalipisha amande za sasa hivi?
Mnani monnaie ya zamani haikuwake tena, sagisi Zaire haikuwake tena, haikuwake tena. Hii ni monnaie ya zamani. Sasa kuko macalculs tunafaka, tunaangalia mu loi za hii masiku njo wana actualiser, il faut tout vérifier. Sikukuu nayo hapa.
Asante kwa hilo. Labda tuzungumzie swala lingine kuhusiana na vijana wa Sikoko ambao sasa hivi wameshikiliwa kwenye kituo cha polisi hapa jijini Baraka. Pia mpango wenu ni upi kwa wale vijana pia?
Bon, sheria itafanya kazi yake. Sheria itafanya kazi yake. Wa vijana wa Sikoko wakati waliandika barua yao, baliandika barua yao ya le 3 juin 2024 ayant comme objet dénonciation et demande de libération sans condition de M. Hussein Wilonja. Bananiandikia ni libérer Hussein Wilonja sans condition. Donc balinipatia ultimatum ya 24 heures, kama si libérer batakuya fanya vurugu hapa. Sa habayue kama celui qui se fait mouton le loup le mange. Sheria hakuna mweko juu ya sheria, hakuna. Hakuna mweko juu ya sheria. Nikaba sasa baliandika barua, nikabaandikia, nikatumia president wao invitation, akaitupa chini. Kisha leo anakuya nitoshe mtu wake sans condition. Nous devons apprendre à respecter nos autorités ainsi que les lois de la République. Hakuna mweko juu ya sheria. Bale balivunja vitu hapa, balivunja vitu hapa, balichafula parquet, parquet ko institution ko protégé. Ils ont fait des injures, outrage à un corps constitué. Batarépondre kuma acte zabo. Kila citoyen anapashwa respecter ba autorité ya nchi yake. Kama una respecter autorité ya nchi yako, unapashwa respecter loi za nchi. Sagisi kuenda ku radio kusema msilipe mataxe, est-ce que c'est normal? On ne peut pas accepter ça. On ne peut pas accepter ça. Ile mataxe na tupermettre ku fonctionner, ku faire fonctionner nchi. Nous sommes agressés. Nous sommes agressés, nous avons besoin de cet argent pour acheter les équipements militaires afin de faire face à l'agression rwandaise.
Na labda ujumbe wako kwa raia wa Baraka?
Ba faire confiance ku justice yabo. Mwenye Anaona kitu hakitembei vizuri, mlango yangu iko wazi, mlango yangu iko wazi na kuniona hakuna malipo yoyote inalipishwa hapa. Benye habitembee mzuri mkie munione. Je suis le plus sociable, je suis le plus près de la population. Na kuwaka na population kila siku, malalamiko yenu musihésite ukia kuniambia kama kuko kitu kia sheria kenye akiende mzuri mu attribution zangu bien sûr. Donc bani faire confiance. Kijana Hussein Wilonja aliwaze kwa juu ya sheria, sheria kuna mnyorosha tu, haitamuua, tutamnyorosha tu, atafinir par sortir na tenda fa plaidoyer kubengine batu bako banashimia sheria.
Na labda ujumbe wako wa mwisho pia kwa wanamemba wa Sikoko.
Nani, nul n'est censé ignorer la loi, hein? Bakwe banauliza, bakwe banauliza, bakwe banauliza. Presidenti wabo hafungwe kimagendo, hafungwe kimagendo. Bakwe banauliza sheria inasema nini. Mlango wetu uko wazi, bakuye batuone, tutaba expliquer, hein? C'est un peu ça.
Na asante sana, na labda tuseme tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Ah, c'est à moi de vous remercier. Nashukuru sana na kizani mutasensibiliser batu kama basikuwe wanafata kila mouvement inakuya inaingia ndani ya uyue vyenye kuna réclamer. Il faut kuuliza. Je vous remercie.
Mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, natumai kwamba umekwenda kutizama vile kiongozi wa parquet ya Baraka alivyokwenda kusema, na pia amekwenda kufunguka mengi kuhusu kuweza kumfungua kiongozi, nini kinahitajika, na pia ulikwenda kusikiliza na kuona mwenyewe kwa macho yako vipengele vya sheria namna vile vinavyosema. Hii ni TMT Official TV, na kuomba kuweza kufuatilia kazi zetu, kulike, kucomment, kushare na pia kuweza kuwa unatufuatilia kwa kila mara. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, na mimi mbele ya kamera niite Antoine Malashi Santiago. Na kukaribisha mara nyingine tena mtazamaji na mfuatiliaji wa matukio yetu ya kila siku kutoka kwa TMT Official TV. Na kwa siku ya leo uzorotaji wa usalama ulikuwa ndani ya mji wa Baraka, manispa ya Baraka Kati, na kwa siku ya leo tumeona tuweze kutembelea kituo cha la polisi uweze kuelewa vya kutosha. Hapo tuko kwenye harakati za kuweza kusubiria neno ima oda kutoka kwa kiongozi ambaye tutakwenda kuonana naye na ambaye atakwenda kutoa lengo la sauti za risasi ambazo zilikwenda kupigwa ilitokana na nini, na utakwenda kuelewa mengi. Ila usisahau ku like, comment na kushare kazi zetu.
Tunakumbusha kwamba wewe ni kiongozi makamu wa askari polisi katika mtaa wa Fizi. Kumekwenda kusikika risasi katika mji wa Baraka, hatujui sababu ni gani.
Sababu ya kusikilika kwa mlio wa risasi asubuhi ya leo ilikuwa juu ya kusambalisha wa vijana ambao walijiruhusu kwenda kuwasha moto mbele ya ofisi ya parquet ya près le tribunal de paix ya Fizi. Tulisikia asubuhi kama wa vijana wamefika pale wanachoma moto, hatukujua vile vile sababu. Tukishafika ndipo pale tulisikia wanakuya na kutuelezea ni nini imewaleta kwenda kulunguza moto.
Na wakati mlipo wasambaratisha, hapakutokea uharibifu wowote labda wa kuchoma vitu?
Kwa kweli tuliwakuta moto inawaka. Sisi kama vile polisi kuhusika na usalama wa raia na mali yake, tulijitahidi kwanza mbele kuzimisha huu moto sababu ulikuwa mbele ya mlango, na baadaye tukatafuta kukutana na wale wasimamizi ya kikundi ili wapate kutuelezea na tujadiliane na wao, tuone namna gani wanaweza wakarudi, sababu ile alama ya kwanza tuliwaambia inatosha, lakini tuliendelea kuwaambia, kuwasihi, hawakusikia. Ndipo pale tulijikuta tuko mu obligation ya kuwasambalisha.
Na katika kuwasambaratisha vile, Miongoni mwao hamkubahatikiwa kamata baadhi yao?
Wakati tuliwasambalisha kweli tuliona sababu kulikuwa iko sous forme ya resistance na ilikuwa na watu wamoja ambao wanasimamia ile resistance. Wamoja walikuwa wamekubali kutoka, wengine wanasema hawezi kutoka, hata kututusi, kututupia masimu mabaya, na ndio wale wale tulikamata, tumewashika wako maabusu.
Watu wangapi?
Tumeshika watu wane.
Sijui wakati wa mchakato huo hakukutokea na maafa ya kwa upande wa raia kama vile kwa wale waandamanaji.
Hakutokea maafa yoyote sababu hatukutumikisha silaha ya moto. Tuliona ni vizuri kutumikisha ya gesi ya machozi. Hatukutupa, tuliona ya kwamba watu ambao wako ifaletu na watupia tu bombe lacrymogène na kuwasambalisha.
Na unaweza kuwa na ujumbe gani labda kwa raia, aidha kwa hao watu wenyewe walikuwa wanadai hapo kuparke, unaweza kuwa na ujumbe gani?
Ujumbe ambao ninaweza nikawapatie raia wote wa Baraka kwa jumla na kwa upekee wa vijana ambao wanajidai kuwa wasimamizi wa vikundi mbalimbali, ni kuwaambia kwamba serikali iko ya Kongo ina wasimamizi wakuu wa mtaa wakuu wa mji wako, na wakati wanatafuta kila mara kuomba, sababu kuna namna mingi kuomba msaada fulani, ni vizuri zaidi kufuata kanuni zote, sababu wao kwa hali waliokuwa nayo iko sawa vile walikuwa wanatafuta kushurutisha mkuu wa sheria kukamata mpango fulani dhidi ya huyo engineer mwenye anafungwa. Ijapokuwa kufuatana na habari tulizo nazo, meya wa mji alikuwa ameisha kutuambia ya kwamba kuna demarche fulani ambayo iko mene munjia ya kutafuta namna gani huyo mtu wanaweza wakamfungue, lakini wao walisema leo leo yafaa ule mtu afunguliwe bila shurti yoyote. Tukajiuliza hiyo ni namna gani ya kuraisonner, na tuliwaambia kwamba vyombo vya sheria vina mipango yake. Kama wewe unaweza kusema leo shurutishe procureur afanye kile kenye wewe unawaza, ni kusema huyue justice iko na mpango fulani gani kwa kulibérer mtu. Ndipo pale tuliona na ni mzuri zaidi tuambie wa vijana ya kwamba kile chochote unaweza kuomba ukiombe munjia yenye iko halali. Namna yao ya kuomba haikukuwa nzuri.
Na pia nikukumbushe kwamba hii unayotizama hapa ni TMT Official TV ambayo inapatikana hapa jijini Baraka. Inapatikana hapa Baraka katika kata la Bandro.
Bonjour.
Oui, bonjour, monsieur les journalistes.
Quel message avez-vous sur les coups de balles attendus aujourd'hui dans la ville de Baraka?
Oui, vous avez entendu les crépitements des balles. C'était à la suite d'une manifestation d'un groupe de jeunes qui se disait une association. On a parlé de Sokoko, quelque chose comme ça, et qui s'est autorisé, ce groupe là-bas s'est autorisé d'aller manifester devant le bureau du procureur en brûlant des pneus. Il y a eu un grand feu là-bas. C'était de suite de cette manifestation qu'on a même qualifiée de sit-in, que nous nous sommes rendus sur les lieux et dispersé les manifestants.
Il n'y a pas eu de dégâts humains?
Non, il n'y a pas eu de dégâts. Nous sommes allés avec une décision simplement de chercher à les disperser et non à blesser quelqu'un. Mais nous avons quand même eu à récupérer quelques meneurs parmi les manifestants, surtout les organisateurs. Ils sont au cachot. Et nous avons agi de cette manière parce que juste quand nous sommes arrivés, nous avons d'abord procédé par une sorte de sensibilisation. Nous leur avons demandé, comme ils venaient de brûler le pneu, il y avait du feu, nous leur avons demandé de dégager le lieu. Mais les gens n'ont pas voulu.
Et la façon dont il s'est prononcé, la façon dont il nous parlait, trahissait quelque chose de résistance. Parce que quand quelqu'un vous dit que le procureur est tenu à libérer immédiatement et sans condition, nous, nous avons senti que ce n'était pas une bonne manière. C'est là que nous nous sommes mis maintenant à les disperser.
Oui, vous avez quel message envers la population de la ville de Baraka suite à ces événements?
Un message clair, hein, c'est le message que j'adresse d'une manière là générale à toute la population de Baraka et en particulier aux responsables des groupes ou des associations ou des corporations des jeunes, et que les gens apprennent que nous sommes dans un état de droit. Nous ne sommes pas dans un parc ou dans une ferme où les gens doivent se comporter comme ils veulent. Le maire est là, il est le responsable numéro 1 de la ville. Il y a les procureurs qui s'occupent de la justice. Quand il y a des revendications, il faut que les gens apprennent à revendiquer dans de bons sens et non à s'ériger à bandits, à brigands. Parce que la façon dont il est demandé, cette façon nous a obligés d'agir selon la loi.
Merci, nous vous remercions, monsieur le colonel.
C'est moi qui vous remercie, messieurs les journalistes.